Bisti na mambo
Eh bwana, poa kabisa.
vizuri.
Ah, tuko vizuri.
Ligi imechanganya, timu yako ya Simba imepoteza mchezo mmoja pekee, lakini wapinzani wako wa jadi kwa maana ya Young Africa wanaendelea kusonga kwenye mechi zao saba wakibuka na ushindi bao zote, wanajivuna na clean sheet saba, wakati Simba kwenye uwanja wa KMC ameendeleza ufalme na kile ambacho anakifanya. Pengine watu wangetamani sana kusikia upi ni mtazamo wako kwenye hiyo spidi ambayo ligi inaenda nayo mpaka sasa hivi kwenye raundi ya saba.
Kihalali Yanga alitakiwa ina clean sheet 4. Yaani kihalali kama mpira ungechezeshwa fair, haya makosa ya kibinadamu yangekuwa hayafanyiki ya marefali na malazmain, basi Yanga angekuwa na clean sheet 4. Mechi na Ken Gold, goli limefungwa la halali kabisa, lakini ule mpira umeshaingia ndani, umemzunguka Diarra kwa nyuma, na Diarra alikuwa amekanyaga touch line, ameegemea nguzo, mpira umepita kwenye miguu yake pembeni, umezunguka, refa anasema sio goli. Kwa hiyo ile nayo sio clean sheet, na mechi ilikuwa sare. Haya, ukienda mechi na Simba, goli lile anakuambia offside, penalti tatu, ina maana ile mechi Yanga alikuwa amepoteza tena kwa idadi kubwa ya magoli. Haya, ukija mechi ya jana na Coast, goli halali unaambiwa sio goli, alafu goli lao offside Baleke unaambiwa ni goli. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia, kisheria sawa, kwa sababu refa ameshaamua Yanga kweli ana clean sheet 7 na ana pointi 21, akashinda mechi zote, hajapoteza mechi. Lakini ukija kwenye uhalisia sasa, kwenye jicho la kimpira, kwa tuliotazama mpira, Yanga alitakiwa awe na clean sheet 3, sare 2, amefungwa mechi moja mpaka sasa hivi. Huo ndio uhalisia.
Mchezo wao unaofuata ni dhidi ya timu ambayo inaongoza kwenye ligi kwa maana ya Singida Black Stars. Kama Singida anampa Yanga nafasi ya kushinda kwenye huo mchezo, maana yake rasmi Yanga anaenda kukaa kileleni kwenye ligi. Tumemshuhudia Singida juzi amemtandika Fountain, lakini pia mwendelezo wa matokeo ambao amekuwa nayo. Pengine inaweza kuwa ni game ambayo watu waitazame kuona Yanga kama anaweza kaangusha alama kwa mara ya kwanza.
Kama Singida atakaa kwenye uhalisia wa mpira, yani kama timu ya Singida, Yanga amfungi Singida kwa aina ya kikosi alichokuwa nacho Singida, kwa aina ya mwalimu aliokuwa nayo Singida, na kwa aina ya uwekezaji uliofanywa ndani ya Singida, Yanga hawezi kumfunga Singida kama atakaa kwenye uhalisia wa mpira. Lakini kama ni mang'ombe mawili yote ya mtu mmoja, yanamhusu mtu mmoja, yani mfugaji ni mtu mmoja, ng'ombe wote ni wa kwake. Hata wakipigana, wakivunjana miguu, wakidondoshana milimani, basi ng'ombe wote wale ni mali yake, nyama zote atachinja, atakula mwenyewe. Sio, umeelewa?
Wana mchezo na Azam FC baada ya Singida. Kwa hiyo wana michezo miwili ambayo pengine watu wakiitazama kwa namna Yanga ambavyo inacheza, performance yake inaweza kuwa ni michezo ambayo ikamtingisha kama ikitokea Singida wanacheza hivyo ulivyozungumza.
Yanga hizi mechi mbili kwa Singida mimi simwekei maanani sana, kwa sababu ni mang'ombe mawili yanaenda kubimbilisana. Hii kauli alishawahi kuitoa mheshimiwa kwamba hayo ni mang'ombe yangu yote mawili, kwa hiyo hata wakivunjana miguu wote ni mali yangu. Lakini kwa Azam inawezekana kukawa na upinzani. Mechi na Azam inawezekana ikawa ngumu. Kama atacheza kwa kiwango alichocheza mechi zake tatu hizi za mwisho, basi Yanga anaweza akapoteza na Azam au akapata suluhu.
Niangalie Simba yako namna ambavyo inacheza, licha ya kupoteza mchezo wa dabi, lakini mlienda kuchukua alama ugenini dhidi ya Tanzania Prison, mmekusanya alama tena nyumbani. Mwendelezo lakini pia mabadiliko ambayo kocha Fadlu aliyafanya kwenye mchezo wa juzi kati ya Simba akibuka na ushindi dhidi ya Namungo hapa kwenye uwanja wa KMC.
Kwanza kikubwa, mwalimu wetu ni mwalimu. Yaani msimu huu tuna tochi. Tulipoteza tochi ambaye ni Robertinho, sasa hivi tumepata tochi nyingine. Tutakuwa tuitunze hii tochi, na tochi inaendelea kuletewa betri zilizokuwa nzima za Duracell. Kwa hiyo naamini itatumulikia vizuri kwenye mapango ili tuweze kutoka katika nini? Katika shimo mapangoni. Kwa hiyo tochi ni nzuri. Ila kikubwa ni mashabiki, tunachotakiwa tu relax. Simba haijapoteza mechi. Mechi halali ambayo tumepata suluhu ya Coast, ile mechi ni halali, ni uzembe wa kwetu wenyewe Simba. Lakini ukija mechi na Yanga, Simba hajafungwa na Yanga. Simba amefungwa na Kayoko. Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa watulie, ndio maana nikawaambia matokeo ya dabi yale tuyaweke pembeni, tuangalie uhalisia wa timu yetu. Timu yetu msimu huu tuna kikosi bora, na naamini kwa rotation jinsi anavyofanya mwalimu, kila mchezaji anakuwa namna mechi. Kwa nini hakuna mchezaji ambaye ana uhakika na namba? Umeelewa? Yaani Simba haina first 11, Simba ina regular starter players ambao takribani wachezaji wote wanafanya nini, wanatumika. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba msimu huu Kila mchezaji anaipambania Simba na tutafanya vizuri, wala tusiwe na wasiwasi. Ligi ni marathon, kila mtu atapoteza. Huyu twende atapendelewa, lakini mwisho wa siku marefari watachoka. Wakishachoka tu basi shughuli yao itakuwa imeisha. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Pointi 5 ni pointi chache sana. Ni sare moja na kupoteza moja. Na kwanza hiyo moja mimi naamini mechi ya marudiano pointi zetu 3 anazo Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni sare tu. Kwa hiyo sare atapata, kufungwa atafungwa, na duru linalokuja tutakutana naye. Alafu tutajua nani mkubwa, nani ana uwezo mkubwa, nani ana wachezaji, nani ana timu. Tutakuja nani ana benchi la ufundi bora. Kwa hiyo mimi naamini tu msimu huu kombe tutakuja tutalichukua.
Mwendelezo wa kiwango cha MVP wa Ivory Coast msimu uliopita, Jean Charles, inaweza kuwa ni ishara nzuri kuelekea kwenye kutafuta MVP kwenye ligi yetu ikiwa ni msimu wa kwanza hapa nyumbani.
Bila shaka mimi tangu anaanza ule mtoto, kwa sababu nilimfuatilia na nikasoma historia yake. Katika miezi 10 ya ligi ndani ya Ivory Coast wakati anachukua MVP, miezi 5, umeelewa bwana, alichukua yeye, miwili alichukua consecutive. Umeelewa? Kama mchezaji bora wa mwezi. Kwa alichukua miezi 5 katika miezi 10 ya nini? Ya ligi. Umeelewa? Kwa hiyo hata hapa ishara tosha ameonyesha kwamba mimi ni MVP. Na msimu huu na uhakika kabisa kama hakutakuwa na upendeleo, huyu mtoto anaenda kuwa MVP. Kwa sababu mpaka sasa hivi ana goli 3, ana assist 5. Kwa hiyo amehusika kwenye goli 8 mpaka sasa hivi. Ambapo bado mtu anemfuata sasa amehusika kwenye goli takriban si 4 si 5. Kwa hiyo mimi nadhani bwana mdogo, na kutokana na umri wake, ana uwezo wa kufanya hicho kitu. Ana uwezo wa kufanya hicho kitu, atakuwa MVP msimu huu.
Ukitazama kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa kwa ajili ya michuano ya CHAN kinaenda kuongozwa na Aishi Manula kama nahodha, lakini pia na wachezaji wengi ambao wametoka nje ya Yanga na Simba ambao wanacheza ligi ya hapa nyumbani. Unaweza kuwa ni mkakati mzuri pengine kuendeleza viwango vya baadhi ya wachezaji ambao huwa hawapati nafasi kwa kile ambacho kinadhaniwa nafasi zao zinazibwa na ubora wa wachezaji ambao wanatoka Yanga na Simba kwenye timu ya taifa.
Mimi nadhani kilichofanyika ni kuiandaa timu ya 2027 kwenye AFCON ya nini ambao tunakuja kuiandaa hapa, kwa sababu wachezaji walioitwa ni wachezaji wenye umri mdogo, ni wachezaji ambao wana uwezo sawa, wataenda kuipambania nini, kuipambania nchi na kuwa chini ya Aishi Manula. Aishi Manula kama alivyozungumza mchawi mweusi, sawa, Bakari Shime, sawa, ni mwalimu bora, ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Ingawa alikuwa anafundisha watoto wa kike, lakini ni mashindano ya kimataifa, kwa ana experience kubwa, anajua jinsi gani, sawa, at what time ana uwezo wa kudefense, ana uwezo wa kuhold na ana uwezo wa kufanya nini, wa kucheza. Na Aishi Manula atawasaidia kwa sababu ana experience kubwa, ameshacheza CHAN, ameshacheza AFCON misimu miwili na mara mbili mfululizo. Kwa hiyo ni golikipa mzuri ambaye anaweza akafanya nini, akaenda kuwasaidia na kuwahamasisha vijana. Kwa hiyo kikosi ni kizuri, ni kizuri, kitakuja kutusaidia.
GB, siku zinazidi kwenda, michuano ya kimataifa inakaribia. Tuna timu mbili pekee ambazo zimesalia, Champions League lakini pia Confederation Cup. Unavyozitazama timu zetu zinacheza hapa nyumbani, uzoefu ambao tunao kwa sasa, aina ya makundi ambayo zimewekwa, nafasi ya timu zetu zote mbili kwenda robo kama ilivyokuwa msimu uliopita, unaipa asilimia ngapi kwa timu za hapa nyumbani?
Jini likujualo alikuli likakwisha. Labda kuna swali mimi niliwaulizaga watu, kukutana na mwizi ambaye anakufahamu na kukutana na mwizi ambaye hakufahamu, unatamani ukutane na mwizi gani kwa usalama wako? Ambaye hakufahamu atakuibia, atakuacha. Mwizi anayekujua hawezi kukuacha, lazima akuchukulie na akuue, kwa sababu anajua nikimwacha tu huyu atanitafuta na polisi. Umeelewa? Ndio Yanga sasa. Simba yeye amekutana na mwizi ambaye anafahamu nini, amfahamu. Timu zote alizokutana nazo Simba, hakuna hata timu moja anayoifahamu Simba. Si umeelewa eh? Wanamuona, wanamsikia tu na kashaingia katika hizo nchi. Lakini Yanga timu zote alizokutana nazo, alizopangiwa nazo zinamfahamu vizuri. Alafu ni mechi za nini? Mechi za kisasi. Unapoanza na TP Mazembe kashapigwa nje ndani na Yanga. Mpaka sasa hivi haelewi alipigwaje nje ndani msimu ule, na alimstopisha asiende nini? Asiingie robo finali katika kombe la nini la shirikisho. Umeelewa? Mazembe akajipanga akaenda mpaka nusu finali msimu uliofuata klabu bingwa. Yanga akaishia robo finali. Ukija UMC aje anamfahamu Yanga, ashakaa naye makundi huyu. Umeelewa? Yanga hapa alishinda nadhani 2-1, si 1-0, kule akaenda akachezea chuma 4. Kwa hiyo naye anamfahamu Yanga. Ukija El Hilal Omdurman, Ibenge ndo anaifahamu vizuri Tanzania, anaifahamu vizuri Simba. Kama TP Mazembe ameshaingia hapa takriban mara 10 na. Kwa hiyo TP Mazembe yeye anajua hoteli gani afikie, uwanja gani akafanye mazoezi.
Ashuke uwanja gani wa ndege, jinsi gani aingie uwanja wa Taifa, kila kitu anafahamu nini, anafahamu. Na kuna Wakongo wengi, wewe mfano mzuri umeuona kwenye timu yao ya taifa. Hapa mimi siku hiyo nimekaa hapa najiandaa kwenda kwenye mechi ya timu ya taifa. Yalipita mabasi 14 hapa ya Wakongo. Wakongo wako wengi sana Tanzania. Na wanakuja na wengi wako Kenya, wapo wote wanasogea kuja kuiangalia nini? Kuiangalia timu yao. Kwa hiyo Ibenge, kwa sababu Wakongo wako wengi, lazima wataenda wataipa support timu yao ya TP Mazembe. Na watakuja kumpa support vile vile Hilali Mdumani kwa sababu ni mwalimu wao. Wanamjua vizuri Mkongo mwenzao. Umeelewa? Na Hilali Mdumani kashakutana na Yanga. Hapa Yanga alitoka sare ya 1-1 akaenda kule akafungwa 1-0 akatolewa. Hakuingia makundi msimu ule. Umeelewa? Kwa hiyo Ibenge anaijua vizuri Yanga. Na anawajua vizuri wachezaji wa Kongo. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anatakiwa awe makini katika kundi lake. Kundi la Yanga ni gumu. Kimtazamo ukiangalia unaweza ukasema jamaa wadogo. Umeelewa? Lakini kundi lake ni gumu kwa sababu ya aina za timu alizopangiwa nazo, wanaifahamu vizuri Yanga. Ndio ugumu unapokuja hapo. Lakini taswira Yanga anaweza akafuzu kama hatochukulia dharau kwamba Mazembe huyu nilimpiga nje ndani. Akichukulia msimu ile miwili nyuma kwamba Mazembe nilimpiga nje ndani, anaweza akaja akakutwa na kazi kubwa, anaweza akafanywa yeye alichomfanya ikawa matuntu ndani kama wanavyosema Waislamu, au comes around goes around kama wanavyosema Wazungu. Wanaweza wakalipa kisasi wao. Lakini kama Yanga atachukulia serious, this is a new match. Plani ikawa mpya. Mwalimu ni mpya, yule alikuwa Nasreddine Nabi, huyu ni Gamondi. Kwa hiyo anatakiwa achukulie mechi yeye kama yeye, asichukulie kwamba Yanga alishamfunga Mazembe huko. Kwa hiyo achukulie mechi ni mpya, maandalizi mapya, plani za mechi ziwe mpya. Na hata viongozi wao plani ya mechi iwe mpya. Sio achukulie plani ile ndio ailete kwenye plani ya mechi hii. This is a club bingwa. Klabu bingwa ni hatari sana. Na hata ile wale Mdumano wachukulia wale wamekuja wamecheza na Simba hapo wametoka sare. Maana wao wanasema Simba mbovu. Umeelewa? Kwamba wale wametoka sare na Simba basi wale nao wabovu. Kitakachokuwa kuja kuwakuta kitakuwa ni hatari ya mwaka. Asante sana.